Chadi kijana
Chadi the boss.
Macho yake yameshika nuru ya dhati, mpole wa moyo, huruma yake ni chembe, lakini mapenzi yamemweka kwenye giza lenyembe. Oh, Chadi, Chadi we.
This is a big surprise. Waiting for me.
Ulimpa kila kitu, lakini bado amevunja.
Ah, bosi, bosi. Vipi ndugu yangu?
Safi tu Chuga, vipi?
Unaishi humu sasa hivi?
Hapana, mimi sikai hapa. Ni kwamba tu kuna mtu ameingia humu ndani, sasa nimemfananisha kwa mtu anafanana naye. Ndio maana nikasema ngoja nimfuatilie, lakini na hizi sio yeye.
Ah, kaka, ujue huko mtaani sio mimi tu. Kina Chogo, Dizonga, mjomba Street, nani yule mjomba yule mapepe yule. Watu wanakutafuta kama wamekukatia arabi. Sasa mimi nikajiuliza kwani huyu Chadi siku hizi anaishi wapi? Na kuja kukutana nao naingia getini. Acha hizo basi. Mimi ndugu yako ujue. Tushaishi vizuri. Sasa kama vipi? Tunaingia hata napata maji ya kunywa ndugu yangu.
Kama nilivyokuambia Chuga, mimi sikai hapa. Hapa sio nyumbani kwangu. Kwangu kulikuwa kule, kuna changamoto zimetokea, nimehamishwa, sasa hivi ndo natafuta sehemu nyingine ya kukaa. Ila sio hapa, hapa sio kwangu. Sasa kungekuwa kwangu, kwa nini sikwambie ukweli? Si ungeingia tu nakupata maji unayotaka.
Chadi, Chadi, yani hata kudanganya hujui. Wewe uko unafungua geti hapa sasa hivi.
Sasa kwa nini nikatae? Kwa nini nikufiche? Sio kwangu bwana. Sio kwangu. Na hapa yenyewe kuna mtu na appointment naye. Yuko bondeni hapo, ndo inabidi nikakutana naye ili tujue tunafanyaje kuhusu swala la mimi pale sehemu ya kuishi.
Ai, Chadi. Chadi uishi hapa.
Sikai hapo mimi.
Yaani watu unamuona kabisa anaingia hapa hivi anakukataa. Ha, kweli dunia mbaya hii.
Mtanashati, macho yake yameshika nuru ya dhati, mpole wa moyo, huruma yake ni chembe, lakini mapenzi yame
Wewe tena
Winnie, hivi ni tabia gani ambayo unanionyeshea wewe huko mtaani? Yaani huko mtaani umejaa wewe tu. Alafu hakuna mtu asiyojua kabisa kama mimi nakuhudumia kwa kila kitu. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Nimekosea kitu gani mpaka unanifanyia vitendo kama hivyo?
Yaani umefanya kazi ya kunipeleleza, umenichunguza, umeenda kunitangaza huko mtaani eti wewe unanihudumia mimi. Wewe. Afu nilikwambiaje kuja hapa nyumbani? Hivi wewe mbona unielewi wewe? Mbona unakuwa king'asti? Nani mwenyewe uelewi wewe?
Sio kama mimi nakutangaza huko mtaani. Hapana. Na wala sina upumbavu kama huo. Ila bon. Winnie, tambua mimi nakupenda. Yaani nimekuja kukung'ang'ania wewe, sio kama eti basi nimekosa mwanamke mwingine. Hapana. Ila maneno yananiuma unayosikia huko nje. Teseka.
Ah, kwa hiyo ndo umenichunguza wewe. Umenipemba huko mtaani kwamba leo natoka na huyu, kesho natoka na huyu. Basi sawa. Unatakiwa uplay part yako kijana, sawa eh? Kama uwezi, toka.
Winnie.
Ukitaka kumla bati usimchunguze, maana ukimchunguza hautaweza kuila nyama yake. Aya, toka. Wewe, toka.
Sawa Winnie. Mimi najua kwako mimi ni mtumwa. Tena ni mtumwa ambao umenifunga katika gereza la mapenzi. Niko tayari kuondoka. Asante.
Siwezi sema nijivike kitanzi au ninywe sumu, maana ya leo hakuna kama penzi, maumivu ya kudumu, hata thamani imepotea, kila kukicha tukulia, natamani nisingejua, nisingejua. Maumivu yamezidi kipimo, mi mtoto mdogo nitaumia, bora nikae mbali.
Kwa hiyo ndio hivyo, unipe tu 50,000 shoga yangu, mimi nikajua nafanya nini, maana nimechanganyikiwa, niko lesi kinoma yani.
Shida sio kukupa hela, shida ni kwamba hurudishi kwa wakati. Sijui hata una matatizo gani wewe.
Chukua spika na maiki, nenda pale barabarani, tangaza kila mtu asikie.
Wote wajue kama nimekuja kuazima hela kwako. Kwani una shida gani wewe? Wewe bwana ukija kuniazima hela mimi nakupa bila maneno. Ila nikija mimi matangazo ya vifo mama kijiji kizima kitajua.
Ha? Kwa hiyo unanikoromea. Yaani una shida lakini bado unanikoromea. Wewe mbona una matatizo sana? Kwa nini ubadilike wewe? Eh? Utakosa marafiki kwa hiyo style yako unayoenda nayo.
Ya, umezidi bwana. Yaani kija kitu kidogo maneno, kitu kidogo maneno. Una urafiki wenyewe kama vipi ufe bwana wewe. Ah. Kwa hiyo unanipa unipi?
Tusifike mbali sana. Maana nahisi kabisa tutakuwa na ushoga wenyewe. Sasa cha kukuazimisha hela nitakuazimisha, lakini nakupa wiki hiyo, wiki moja urudishie pesa yangu. Sitaki masiala.
Kama nitakuwa nayo nitakupa, nisipokuwa nayo hata sirudishi shoga yangu. Si umenielewa? Na ufe tu urafiki wenyewe. Mi don't care vyovyote vile utakavyotaka sawa. Mimi najali sasa. Kwa hiyo hakuna hata chai. Mwanamke unalomba wewe, ndio maana kunenepa unenepi kila siku unatoka vifupa. Hata kupika chai shoga yako nimekuja.
Wewe mwanamke, mimi sipendi kudai kiasi hiki, alafu mimi kelele sio vitu vyangu. Sasa mimi nimefuata hela yangu na umeniahidi wiki moja imepita, imebaki siku moja. Nilichokifuata hapa ni hela yangu, naomba hela yangu.
Ndugu yangu, wangwana wanasalimia kwanza. Najua wewe unanidai, tena baba mwenye nyumba yangu. Ilipaswa kwa busara unisalimie. Lakini wewe umefika hapa cha kwanza ni hela tu.
Hiyo salamu mimi haina thamani kwangu zaidi ya pesa. Mimi sitaki kuongea tena. Naomba unisaidie hela yangu, nichanganye miguu.
Hela yako anakuletea braza yangu Mkuda. Tunavyoongea hivi upo njiani, yawezekana mmepishana tu.
Sasa unamwagiza kakako, mimi namjua kakako. Kakako mimi sijampangisha, nimekupangisha wewe. Sasa ilipaswa uniletee wewe mwenyewe pesa yangu nyumbani. Utanichanganya unavyoniambia ananiletea kakako. Mimi kakako mimi simfahamu. Na mimi sidhani kama ananijua. Wewe sikiliza. Naomba hela yangu, usiniletee michezo wewe. Mimi wanawake mimi nawajua nyinyi. Nawajua vizuri. Naomba hela yangu niondoke.
Lakini yule ni kaka yangu. Changamoto ninazopitia lazima nimshirikishe yeye, na ndio maana amekubali kunisaidia na kuja kulipa hiyo hela unayonidai.
Yaani kakako mimi ananifahamu?
Ndio anakufahamu na nimemwelekeza mpaka nyumbani kwako.
Sasa nisikilize. Sikaje nyumbani na mimi ndo naondoka hivi. Ukiniona narudi, we hapa sio kwako, unaondoka tena.
Karibu.
Sitaki hata karibu yako.
Mungu wangu, mbona mwako umekuwa mgumu kwangu? Nazalilika mimi.
Jim,
Imekuwa ni vyema sana kukutana na wewe kwa muda huu, kwa sababu hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Kwa hiyo mimi na wewe mapenzi yetu yanaishia hivi leo.
Jim, unamaanisha nini? Mbona kama sijakuelewa? Acha utani basi.
Utanielewa tu ukikaa mwenyewe kutafakari, lakini tambua jambo moja. Kwangu sijawahi kukuchukulia kama mpenzi. Nilikuchukulia kama kimada tu. Halafu siri usiyojua, mimi na mpenzi wangu, halafu ana mimba. Wewe pia na mpenzi wako, haachi kunisumbua.
Yule achana naye, mimi yule namudu. Hata saizi naweza tu nikamkataa.
Hilo mimi halinihusu kwa sababu mimi na mpenzi wangu tena ni mkorofi. Akija kujua kwamba anatembea na mtu ambaye hadhi yake haingizi hata mara 10 kwake, atanidharau sana.
Usinifanyie hivyo mwenzio. Basi acha masiara. Unajua kabisa mimi iko wazi kabisa mimi nakupenda.
Kunipenda ni juu yako, lakini kwa sasa hivi futa namba zangu. Ishi maisha yako, niishi maisha yangu. Sitaki nipigie pigie simu. Nadhani umeelewa. Nimeongea kwa hisi kubwa na herufi yenye kueleweka.
Nyumba yangu ni duni, Tazama tope, ndoto za
Yaani bila shaka hili ni likeno hili nimekuja kumwambia huyu. Ah, kaja kuniharibia mazima sasa. Yaani yule nitamuonyesha.
Majini.
Ehe, we dada, hebu subiri kwanza. Utanisamehe kwa kusimamisha njiani, lakini nina ujumbe wako dada. Upo? Hivi wewe, kwani mwenzio alivyokuwa anaenda kukudhamini huko, alikudhamini kwa ubaya? Mbona unamfanya mwenzio aishi kwa shida? Eh? Yaani mtaani hakai kwa raha. Mtoto wa watu muda wote anajifungia ndani, kila anapopita ananyosha yeye vidole. Eh? We dada, mbona una utu wewe?
Umemaliza?
Sijamaliza maana nilivyoanza sikukutaarifu.
Na boja nipa taarifa, maana na kimwemwe sana. Kuniona hapo unanisimamisha sio kwamba unaniweza eh? Tuheshimiane. Na mambo yangu mko yamenizidia. Kwa hiyo naomba unikome. Sio kwa unachukuliwa unaniweza sana au nimesimama hapa nimekuheshimu tu. Wewe koma.
Kwani hicho kiburi unakitolea wapi? Hmm? Mwanamke mwenye umejaa madeni kuanzia kwenye unyayo mpaka juu ya unywele. Aya, hicho kiburi unakitolea wapi?
Nalingana mama. Haujui mimi mtoto wa mama?
Oh, kumbe sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe hizo dharau zako zitakuponza. Kwa sababu gani? Watu wanakudhamini alafu unaleta nyodo.
Kwani wewe kipindi naenda kukopa wewe ulikuwa mpelelezi? Au wewe ulikuwa msimamizi umesimama kuangalia na kopa? We dada, tuheshimiane. Kwanza mimi sikujui. Labda nikumbushe naongea na nani?
Shida huwa haziishi. Kuna leo na kuna kesho. Naomba ulijue hilo. Sio kwamba yule kakudhamini utahisi kwamba kuna mtu mwingine atakudhamini, ingalikuwa wewe ukidhaminiwa unaifaa utakulipa madeni.
Shoga yangu, basi unadhania mimi napenda? Nyinyi wenyewe mnajua kipindi nina hela nilikuweje. Sasa hivi mambo yangu yajanyooka tu. Na hapa tunavyoongea nimetoka kumkimbia baba mwenye nyumba yangu. Hebu nistirini basi. Mimi sipendi tunavyokutana hapa mnaanza kunikumbusha jamani.
Kwani ulipokuwa unatafuta mabwana huko uko utafuta mabwana yenye hela? Hmm? Ulikuwa hujui kama kuna shida? Ndio hivyo, ujue kulipa madeni. Usipolipa madeni, umtaa utaama. Tena utaama kwa aibu wewe, hutaama hata na kitu kimoja. Ni bora ukajiangalia. Nakwambia tu kwa kuwa nakupenda.
Hapa sina jinsi. Inabidi niondoke maana naona disco kaingia Masai. Baada ya kucheza yeye anaruka. Kwa heri.
Nyo, shida zako tusumbue wengine. Kwenye Patres ndio kwa jifanya unashikilia vibango wewe. Yaani wewe tajiri, pombe hii unanunua wewe, huyu unamtoa wewe, saizi yako wapi? Haya una.
Tuendelee hivi hivi ambavyo tulivyoamua. Ndani ya wiki moja au wiki mbili hiyo pesa mimi nitakuwa nimekupatia. Kuna mipango yangu tu ambapo inapokaa sawa, mimi hiyo pesa nikisha suggest sehemu na kuletea.
Sawa, lakini kaka, kwenye hili mimi huwa na uchungu sana na nyumba yangu. Endapo vikitokea vitu kama hivi hapa, mfano kodi, nini, sijui maji, umeme, huwa nachukia sana. Lakini mpaka nafikia kwenye hili, ubinti kanichukiza sana. Ningependa utimize hiki tulichoahidiana, kama ulivyosema ni wiki moja, si ndio?
Ni kweli, lakini hapo umetenda ni busara sana na umekuwa ni mvumilivu sana kwenye hili jambo, na mimi naona sio vyema kwa sababu umeamua utende busara yako, na mimi itabidi nitimize ahadi yangu kwako ya kuleta hiyo fedha. Kwa hiyo mimi naomba unipe muda kama tulivyoongea, ndani ya wiki moja au wiki mbili mimi nitakuwa nimeshakuletea hiyo fedha.
Wiki moja au mbili, sawa, lakini mimi sihitaji ajitokeze tena haya kama aliyofanya binti, na la sivyo vikija tofauti au nikiendelea tena kudai kama ninavyodai sasa hivi, mimi nitachukua maamuzi ya kumfukuza binti bila huruma yoyote. Na kwenye hili nimekubali kwa sababu ya busara, tuna heshima, kwa sababu sisi ni wanaume na naelewa upambanaji jinsi tunavyozitafuta pesa.
Mimi nadhani tusifike huko, lakini endelea tu kutenda busara, na nashukuru sana kwa busara yako ambayo umeendelea kuionyesha kwa hichi kipindi.
Sawa.
Eh, Shogangu na wewe kwako utulii, yani kiguu na njia. Yaani hapa na voice kabisa umetoka kwa Asha ndo umekuja hapa.
Shogangu hata hamna. Mimi nimetoka kwangu pale nimekaa sana, nimejua na mpwepo. Nimesema niende kwa shoga yangu nimsalimie. Au nimekosea kuja kwako?
Hujakosea. Ila tu wange unatulia kwako maana wewe utakuta siku umeibiwa vitu vyote ndani kwa sababu unatembea sana.
Ananiibia anajiweza au?
Sema tuachane na hayo shoga yangu. Hivi unajua kama Aisha Chogo kaja kunikopa hela? Asubuhi asubuhi kaja kwangu kagonga. Na shida na 50,000 ni azime sijui nini na nini. Nikasema siwezi kumkatalia shoga yangu. Ila nikampa wiki hiyo wiki moja. Nikamwambia wiki moja nakupa, usiporudisha pesa yangu ama zako ama zangu.
Shoga yangu wa moto. Yaani Chogo kutoka kwake kaja hapo kuombea na umempa. Wakati mwenyewe Chogo unamjua vizuri. Chogo ukimpa hela kuja akurudishie mpaka mgombani. Ni kwa mimi nisingempa.
Wewe naye. Asa wewe unajua kabisa shoga yangu. Ningemnyima tena angezua mengine. Ndio maana nikasema tu ngoja nimpe, ila nampa wiki moja. Asiporudisha pesa yangu, naenda kwake nabeba chochote nitakachojisikia.
Yaani ningekwambia ningemnyima nisingempa hata senti 50. Najiita mama huruma. Haya.
Sema sasa. Nakujua. Uo mdomo wako usozibika. Utoke hapa uende huko ukaanukishe kama gari la taka. Nitakukataa. Narudia tena, nitakukataa tena, nitakuruka futi 100. Usijichanganye. Hey, mama.
Kwani uniamini? Tumeongea mangapi? Leo mimi nitoke hapa niende kule sijui nimfuate Chogo kuhusu mambo tuliongea hapa. Hii siri ya watu wawili. Mimi na wewe. Labda utoke hapa ndo mfuate Chogo nigeuke.
Wewe sema siri ya watu wawili afu kayatoe, mama. Yaani mimi na Aisha Chogo tutakuwa kitu kimoja afu tutakupalula wewe. Usije ukajichanganya.
Haya sawa.
Chogo. Aisha Chogo. Chogo.
Sikia nikwambie. Kwani asiyejua kama umetoka kwako ukaenda kwa Makombo kwenda kumkopa hela tena 50,000.